Hebu nimuone mtu mmoja anayemfurahia Bwana ashangilie na kumpigia Bwana makofi. Nimemwona mmoja aliyesimama na kushangilia, ingaje nimeona wote mnapiga vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tuangalie uchaguzi kuhusu mafanikio. Amen. Na kipengele chetu kinasema chagua kufanikiwa katika Mungu. Chagua kufanikiwa katika Mungu. Amen. Chagua kufanikiwa katika nini? Katika Mungu. Kwa sababu unaweza kufanikiwa nje ya Mungu. Unaweza kuchagua ufanikiwe nje ya utaratibu wa kimungu. Unaweza kuchagua kufanikiwa nje ya mpango wa Mungu. Lakini kwa sababu tumeitwa kwa jina la Yesu, tumeitwa kwa jina la Mungu, lazima tuchague kufanikiwa kwetu, tufanikiwe katika Mungu. Amen. Nisome kwanza maandiko haya matatu, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9, andika Yoshua 1:7 hadi 9. Lakini pia andika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana mstari ule wa pili, ile na sura moja tu. Lakini andika Mithali sura ya 8 mstari wa 17 hadi wa 21. Nitaanzia kwa mistari hiyo mitatu kwanza. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, na Mithali sura ya 8 mstari wa 17 hadi 21. Nitaanzia kuongea kuhusu eneo la kuchagua kufanikiwa katika Mungu. Nitaanzia kwa mistari hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari ule wa 7 kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mpaka ule wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: uwe hodari, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Haleluya. Mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Mstari wa 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana asifiwe. Haleluya. Naposoma hii mistari ya Yoshua, tunaona vile ambavyo Joshua anavyofundishwa, anavyoelekezwa jinsi ya kufanikiwa katika Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa jambo la kwanza, uhodari. Lakini si uhodari tu. Mstari wa 7 anasema uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Kwa hiyo anaambiwa la kwanza ayatende ama aishi ama atende kulingana na neno alilofundishwa na Musa, kulingana na sheria, kulingana na maelekezo aliyofundishwa na Musa. Bwana asifiwe sana. Kwamba asiache Kugeukia kushoto au kulia. Asiache njia ya neno la Mungu, asiache kama alivyoelekezwa, asiache kama neno linavyosema, asiache. Haleluya, Bwana asifiwe. Na anaambiwa kwamba usipoacha utafanikiwa sana kila uendako. Umelishika neno lilofundishwa na Musa, ukatoka Yeriko ukaenda sijui wapi, utafanikiwa. Ukatoka Yordani ukaenda Gilgali, utafanikiwa. Ukatoka Gilgali ukaenda Betheli, utafanikiwa. Kila uendako utafanikiwa. Ukatoka Dar es Salaam ukaenda Moshi kwenye migomba, utafanikiwa. Ukatoka Moshi ukaenda Singida kwa Mama Samueli, utafanikiwa. Ukatoka Singida ukaenda Makete kwa kina Sanga, utafanikiwa. Ukitoka Makete ukienda Dodoma Makulu Chamwino, utafanikiwa. Ukitoka huko ukienda huko huko utafanikiwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aya, ukienda Mpunguzi utafanikiwa. Amen. Maana ufanikiwe kila uendako, lakini siri ni kushika neno, kuto kuliacha neno kugeukia kitu kingine. Amen. Anasema mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Yatafakari maneno yake mchana na usiku. Hebu angalia hiyo mwangu hiyo. Bwana asifiwe. Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona changamoto uliyokuwa nayo kwa habari ya mafanikio? Unaiona? Kitabu hiki kitafakari mchana na wewe ni saa ngapi, lini unatafakari? Sana sana unakutana nacho Jumapili. Amen. Sana sana unakutana Biblia Jumapili, ndio unaitafuta ulipoiweka. Biblia yangu iko wapi? Naenda kanisani. Haleluya. Mtumishi mmoja anasema ndio naikunguta kunguta vumbi. Mhubiri mmoja, pastor wangu Rafael, anasema unaichukua unaipiga piga mavumbi pu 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 pu, halafu ndio unafanyaje? Ndio unakwenda leo Jumapili, leta Biblia, unaikunguta kunguta mavumbi ki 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 ki, haya twendeni jamani kanisani. Lakini tangu Jumapili mpaka Jumapili unakuwa umeiacha. Lakini agizo nasema kitabu hiki kitafakari mchana na usiku. Mchana hatuna nafasi, mchana watu wanakimbizana. Hata hicho kipindi basi cha Bible study basi haupatikani. Hata hicho kipindi basi cha Ijumaa hamna. Basi hata tu mwenyewe ukipumzika nyumbani bize, na usiku tena ndio umechoka kwa ajili ya mashughuli. Haleluya. Mafanikio yanakuwa kidogo kwa sababu ya kutokulipa neno nafasi ya kutosha katika maisha. Amen. Amen. Anasema ndipo utakapofanikiwa na kusitawi sana. Unajua kufanikiwa na kustawi ni vitu viwili tofauti. Amen. Kufanikiwa ni kupata unachohitaji. Nimefanikiwa kulima, nimefanikiwa kujenga, nimefanikiwa hiki na hiki, nimefanikiwa, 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 si ndio? Lakini kusitawi ni hatua ya juu zaidi ya mafanikio. Kusitawi manake ni utoshelevu. Kustawi manake ni kuwa msaada kwa wengine. Unafanikiwa kupitiliza mpaka wengine wanakutegemea, umesitawi. Amen.